Ndio.
Na hizi zile ni ofisi za TMG hapo. Na humu ni madarasa. Humu ni madarasa. Mara nyingi huku wanasoma wachungaji wa TMG.
Huko wachungaji.
Eh, ile ni kanisa yetu, chepo yetu.
Okay.
Chepo. Kwa hiyo tunasali pale. Tunasali pale. Haya ni madarasa. Na kale kamnara kanaonyesha hiyo historia 1947 kianzia Luandai kikafika hapa 54.
Mm.
Mwaka 1987 kikageuka jina kutoka Lutheran Theological College ikawa Makumira University College MUCO. Ikaendelea hivyo mpaka ilipobadilishwa jina na kuwa Tumaini University Makumira. Kwa hiyo kuna historia iko pale. Ile jengo pale kwa juu ni ofisi za utawala, kwa chini ni madarasa.
Mm. Okay.
Yes, kwa chini ni madarasa.
Mm. Sawa.
Hizi ni darasa hizo alafu. Kwa hiyo pale ule pale ndio ukumbi mkubwa wa chuo.
Mm, okay.
Hapo kuwa na labda watu labda 1,500 700 tegemea na mipango.
Okay.
Na kuna vifaa vinavyotakiwa vya sauti na nini kila kitu. Stendi hivi nirudi tu sasa.
Sawa.
Madarasa haja fulani. Kwa hiyo ndio chepo.
Chepo.
Ndio kanisa yetu watoto huko.
Sawa.
Kwa miaka ya 50 pia.
Miaka 50.
Yes. Sasa yes. Sasa tukiingia huku ile eneo ni eneo wazi, lakini pia linatumika kama eneo la wanafunzi kujisomea.
Huko.
Hapo naona kuna viti wenyewe wana maarufu kwa kuviita vimbweta.
Ndio. Vimbweta.
Ya ilianziaga Dar es Salaam na yule Profesa Mbweta ikaitwa vimbweta. Lakini kule kwa kuzunguka unaona zile nyumba ni nyumba za walimu watendakazi hapa.
Ah, okay.
Hizi nyumba na nyingi ni zinakaa wachungaji, hizi ni nyumba za walimu.
Sawa.
Na mchanganyiko wa hapa nchini, wa kutoka nje ya nchi.
Mm.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa, sehemu hii ya juu ndio campus ya mwanzo, campus ya mwanzo ya chuo. Sasa ukiteremka huko chini kuna campus mpya ambapo nafikiri saa ya kutoka Mwinjili mtateremka hii hivi mpite katikati ya yale majengo ndio muende geti kubwa.
Ndio. Sawa.
Eh,
Kule na kwako kule.
kwa ile barabara ukiteremka hivi mnanyokea yale majengo kule, naona hiyo campus huko na mabweni mwingine na cafeteria na nini iko huko.
Mhm. Ndio.
Na unataka ushirika gani bwana? Huku juu tu kabla ya kupanuka na kuwa chuo kikuu ambako majengo mengine yalikuwa.
Mm.
Ninakotaka kufike mara moja ni nataka mfike CAC. Tulishafika.
Sijui kama nifika.
Moja. Okay. Ngoja mfike. Alafu
Mm.
Mm.
Haifuruniwe hata kidogo.
Unaacha yenyewe idondoke tu, ndio sera ya chuo hapo.
Ndio.
Ya chuo.
Amen.
Wanaacha miti sana sana, wanaongeza tu kuotesha.
Kuotesha.
Ikauka ikauke mpaka idondoke yenyewe.
Sawa. Hamna kukata.
Ya
Ah, acha miti. Hiyo haya ni makazi ya walimu.
Mm.
Kidogo huku.
Asante, asante. Tunashukuru Mungu. Mazingira barabara ilikuwa ngumu sana.
Sumbua.
Ngumu sana. Lakini basi tumshukuru Mungu watu wamekwenda kula karibu salama. Pamoja na mateso ya njiani.
Na wakwetu wameumwa kabisa.
Watu wameugua kabisa.
Sawa, wala wameshaanza kukaa pakubwa.
Habari yenu?
Salama.
Haya ni mabweni ya wanachuo.
Ah, mabweni haya.
Mara nyingi mabweni yao ni hayo hapo.
Ah, okay. Sawa.
Chuo kilianzisha hiki kituo hapa kama kituo cha utamaduni na mambo ya sanaa. Hongereni na chuo.
Asante.
Lakini sasa tume advance kidogo, itakuwa ni taasisi sasa hivi inaitwa Makumira Training Institute, ambako tunatoa mafunzo ya muziki na mambo ya sanaa
hapa
hapa kuanzia certificate, diploma,
Kwa sababu wakija Makumira ni hapa.
Kwa mambo ya Muziki kwa certificate na diploma.
Mambo ya muziki.
Kwa degree bado ni huku huku chini.
Kule kule chini.
Kwa hiyo hapa ndicho kituo hicho Cultural Arts Center ambayo ni sehemu ya Makumira Training Institute.
I see. Muziki mimi ndo kitu yangu.
Ndio moyo wako.
Karibu sana
Yaani muziki moyo wangu ndo umetua hapo.
Karibu kabisa, karibu kusoma. Tunafundisha muziki.
Ndio.
Muziki kuanzia ngazi ya cheti.
Mm.
Kwa level gani ya elimu?
Kwa mtu wa cheti akiwa na form 4 yenye D4 na kuendelea, basi ana qualify. Akitaka kusoma diploma awe amemaliza certificate ya muziki ama awe amemaliza form 6 yenye pasi moja na subsidiary moja. Kwa hiyo
Na wanapokea nani mikoa?
Popote tu, Tanzania popote.
Tanzania nzima. Marhaba, jambo.
Haya haya. Kwa hiyo huu ni ukumbi wetu mdogo wa performance.
Ah, ukumbi wa performance.
Pale ni stage, yeah. Na pale lights tumezitoa, lakini huwa zinakuwa lights na sound system, na hapa ndio control room. Hapa kila kitu, sauti na taa kwenye stage zinakuwa control kwenye hiki chumba jambo hapo, na kule nyuma kuna mabafu, vyoo, watu wanaweza kuingia akaoga akafanyaje kule nyuma, na juu kuna madarasa na Kule kwa kule nyuma kuna madarasa na pia maeneo ya kuhifadhi ala, instruments na nini.
Juu hapa? Ah, sawa.
Yeah, Ku extend stage, unaona ile pale ni stage, ile unaona kama nani pale.
Ah, zile zimekusanya kama mbao.
Unaweza kuongeza tena stage ikafika upana unaotaka kwa urefu huo huo.
Okay.
Yes. Na tulikusudia kuacha wazi hivi ili mara nyingine performance inapofanyika watu wanaweza kusimama ama kukaa kule nje na kadhalika.
Mm.
Kuangalia.
Ah, sawa.
Sababu ni kwa ajili ya muziki mchanganyiko, ngoma za asili ama classical music ama chochote kinaweza kufanyika pale kwenye stage.
Mm. Okay.
Na hii tulikusudia kufanya hivi ili kuhakikisha jamaa ukirusha sauti Inaua mwangu inakaa.
Ah, Mwangwi.
Hivi ilivyokaa hivi.
Sauti ikiingia huko inakufa, hairudi.
Oh.
Yes. Kwa hiyo hakuna mwangu.
Kwa kuna njia nyingi za kupiga watu.
Yeah, na shape ya hii ili paa ni kama ngao ile ya Kimasai.
Ah.
Kwa nini wameweka Kimasai? Wameamua tu style hiyo.
Na hili sehemu unaona ni kama ngoma. Kwa hiyo ni kama zile kamba za ngoma.
Okay.
Ah.
Na humu ndani tuna ofisi, tuna sehemu ya utunzaji wa ala za kienyeji, kule juu kuna library ya muziki na studios na offices huko juu.
Huko nyuma.
Yeah.
Okay, juu pale.
Tupite tu hapa mara moja ni nisiwacheleweshe.
Mungu atakulipa hii sadaka mama. Sawa.
Atanilipa eh? Napokea.
Kwa hiyo hapa ni chumba cha ala za kienyeji mchanganyiko, na hapo mtu anaruhusiwa kuingia na kugusa, kupiga na kupewa maelezo.
Mm. Mm. Okay.
Hongereni.
Asante.
Mmemaliza? Okay. Na ndio wageni wangu ni mwinjilisti kutoka Arusha huku.
Aha, karibu sana.
Asante.
Asante. Huyu ni mwinjilisti wa hapa hapa jirani hapo, huyu anaitwa Meshorori kambi ya chupa pale.
Kesho. Kambi ya chupa.
Na huyu ni mwinjilisti anatokea Mbeya.
Mbeya. Karibu sana.
Jamani, huyu ni Glory.
Asante.
Aha.
Yeye ni msaidizi wa anayehusika na mambo ya kituo cha utamaduni, lakini pia ni anayehusika na rasilimali watu kwenye taasisi yetu ya MTI, Makumila
Mm.
Okay.
Training Institute. Yeye ndiye alikuwa na wageni leo hapa, sisi wengine tulikuwa.
Amina.
Ni mkubwa sana.
Yeah.
Ah, hapana.
Yeah, ni mkubwa hata kama umbo sio kubwa, ni
Anakataa.
Lakini ni mkubwa sana.
mkubwa. Yeah, tupite tu.
Karibuni.
Huku nyuma umefunga? Huku kuelekea library.
Ah, mnataka kutumiani?
Ah, sio kutumia hapo.
Ah, nimepa mlango.
Nimeona mlango uko wazi.
Nimefunga.
Umefunga eh?
Lakini ufunguo uko kwa ndani.
Basi tutazunguka tu. Sikutaka nani tena.
Ah, yaani unaweza ukafungua pia, naweza nikafunga mkitoka.
Okay, basi tupite tu hivi.
Sawa.
Kwa hiyo huku ni ofisi. Hizo ni ofisi sasa.
Okay.
Okay. Sawa.
Naona huu ni mti bado wa shingo.
Mm.
Funga basi.
Umechongwa vinyago lakini vinavyohusikana na muziki.
Okay.
Mm.
Kuna ngoma mara mpaka microphone. Microphone ni nini? Mpango wa asili ndio huu kwamba mwanga wa jua
Eh.
Mm.
lazima huko ndio umulike. Kwa hiyo huu.
Aha.
Mm.
Nisitumie taa sana.
Kwa hiyo ni washrooms, lakini hizi ni ofisi. Hii hapa ni studio, kuna studio ndogo ya kuchanganya picha na sauti hapa.
Mm.
Ambapo pia wanafunzi wetu wanapata nafasi ya kufanya. Sasa sijachukua ufunguo, lakini
Mm.
Audio.
wakiingia huku audio video editing, kwa hiyo wakiingia huku wakirekodi walichorekodi wanaweza kufanya, ama mtu wa kikundi cha watu wachache ama kitu gani.
Mm.
Kuna mitambo hapa.
Mm.
Hii huku ni library.
Okay.
Hii ni library ya muziki.
Okay.
Okay.
Yeah. Wakati wa likizo wanaendelea kuboresha namna ya kupanga vitabu na nini. Karibuni. Ukisimama hapa unaweza kuona ile idea ya ngao
Mm. Eh, kweli.
Ah.
jengo lenyewe.
Sawa.
Huku inakuwa kama ni sehemu ya kushikia, kule ndio chini.
Yes. Lile jengo pale ni dance studio, ni studio ya kufanya dance. Kwa ndani floor yake ni mbao na ukutani kuna vioo. Kwa hiyo hawa dancers wote tuliokutana nao hapa sasa hivi ni kikundi cha ngoma ambacho wako hapa
Unajifunza.
Lakini wana perform pia. Ukiwa na sherehe yako nataka ngoma za asili wanaweza Yes.
Wanakuja.
Na kama leo walikuwa na show walikuwa wanaifanya, leo wamemaliza tu wameondoka.
Kwa hiyo wamekuja tu kusoma hicho.
Saa hizi wao ni kama wanafanya kazi hiyo kama kikundi kilichoajiriwa cha ngoma kwa ajili ya kituo. Yeah. Na kwa hiyo pale na hilo jengo hapo ni conference room. Hilo hapo ni conference room. Kwenye huo msitu hapo kuna maboma na nyumba za Kiarusha na Kimasai na Kimeru. Kwa ajili ya
Show ya chuo.
Kwa ajili ya wageni wanataka kujua mambo ya utamaduni. Ngoma. Pia miti kama 50 juu.
Tunaweza kuondoka. Kaka, tunaweza kuondoka sasa?
Sasa kwa kweli tunaweza kuondoka.
Sasa eneo la chuo unaendelea kupanda huo msitu wote kilomita hekta kama 100 huku juu ni eneo la chuo bado.
Hekta 100.
100. Mbali na hii ya huku.
Hiyo tulikuta.
Mbali na huku.
Eh. Teremke tu na hii.
Okay, sawa. Kwa hiyo kozi ya muziki ngazi ya cheti ada?
Ada ni kama shilingi 600,000 na bila chakula na malazi.
Aha.
6.5, karibu 7.
Hadi mpaka 7 Kwa mwaka.
Mpaka 7 kwa mwaka. Kwa awamu.
Kama nakaa nakula hapa.
Sasa hapo utachagua mwenyewe kama utakwenda kutumia hostel za chuo kwa semester moja, kwa nusu mwaka ni 150,000.
Aha.
Kulala.
Kulala.
Chakula unakula mwenyewe unapotaka kwa sababu zinauzwa, kuna cafeteria zinauza chakula na zinaanzia bei za wanafunzi kabisa, 1,500. Hiyo sasa unajipangia mwenyewe. Ukitaka kula ya shilingi 1,000 kwa siku
Unakula. Ukitaka kula ya 500.
Kwa ujumla inaweza ikaenda kama kwenye 800,000 hivi na
Inaweza kwenda almost kwa mwaka mpaka milioni ukiweka kila kitu.
Mpaka milioni.
Yeah.
Na ya
Ni kwamba ni awamu, sio yote kwa wakati mmoja.
Aha, unalipa kwa awamu.
Unalipa kwa awamu.
Ah, okay.
Hapa hii ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Akitaka kwenda huku juu kufika kwenye hili jengo anaweza kupitisha basikeli yake hapa.
Okay, sawa. Nazingatia namna za watu.
Yes, masharti ya Yes, sahihi. Utapata watu wazima pia.
Hapana. Na walemavu wanaweza kusomaga huko?
Walemavu wapo, ingawa sio wengi.